5 ama 10 iliyopita hatukuwa hata na female rangers. Sasa hizi tuko na karibu 100 ambao wako kwa hiyo kazi ya uhifadhi, na zaidi ya hayo pia tuko na program zetu za economic empowerment na livelihoods, kujaribu tu kuona kwa conservancy ni miradi gani ambayo wamama wanaweza jihusisha, ni programs gani ambao youth wanaweza jihusisha.
Kutoka hii training wamama wataenda kuwa wengi kwa conservancy, na wamama siku hizi wanaweza ongea vizuri, wanaweza simama mbele ya watu through the LAMP training ile tunapata ya leadership and governance. Wamama wamepata masomo na wanaweza simama kuongea vizuri.
Nimeona kiongozi ya mama inapeleka mbele sana kuliko kiongozi ya wanaume, na hii summit anatufundisha kutupia moyo tupelekane na community sawasawa. Hata sisi kama wamama tunajitosha kuongoza.
Kwa hivyo tumeonelea, tumesoma mengi na wamama pia siku hizi nimeona wameanza kupanda nyasi kama hay farming, wameanza ku practice kwa sababu wameona kiangazi imekuwa ikienda kwa muda mrefu, ambayo sasa ng'ombe zinahama, wamama wanakosa maziwa na watoto, na nimeona sasa ya kwamba wamama wameanza kufikiria njia ya pili ambayo ya kufuga ng'ombe mbili ama tatu nyumbani, na kwa hiyo wanaweza kuweka kupanda nyasi ambayo ya kulisha hiyo mifugo yao isime.